Ni tabia gani uliyojenga ndani yako? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejenga tabia aina gani ndani yako? Je, tabia hiyo itakupeleka uzimani au mautini? Hiyo tabia uliyojenga, tabia hiyo ambayo unajua kuna watu wameshakuwa na tabia hawezi kuishi bila kusema watu. Yaani ili apate raha mpaka tu amsemee kwa mtu fulani fulani, nimepata habari, nipepo habari za fulani. Ndugu yangu, mbinguni utakwenda. Watu wanaoishi kwa kukusanya habari za watu sio kazi ya Mkristo. Narudia tena, nisikilize kwa makini, sio kazi ya Mkristo kuwa unatembea unatafuta kujua fulani yuko wapi, fulani anakula nini, hivi siku hizi mambo yake yako vizuri, hivi siku hizi huo ni usengenyaji. Nataka nikwambie, mtu wa namna hiyo hatamuona Mungu.